Naam, mpenzi mtazamaji, karibu kwa simu hii ya Gumzo ambapo tunazungumzia masuala ya mapenzi. Isiyokuwa wiki ijayo itakuwa ni wiki ya Valentine's, siku ambapo watu wengi wananuna na wengine wanafurahi sana. Tunaye studioni mshauri Philip Kioko, shukran sana. Tulikuwa tunazungumza hapa studioni, eh? Mwingine anaona yeye amekununulia maua imetosha, wewe unataka gari, eh? Na tatizo linakuja wapi hapa? Hmm?
Tatizo linakuja kama watu hawaelewani na lugha ya, unajua kuna lugha tofauti ya mapenzi.
Naam. Mhm.
Kuna lugha ya maneno matamu.
Naam.
Mtu akiambiwa maneno matamu anasikia basi haya mimi nimetosheka.
Mhm.
Kuna mwingine akinunuliwa zawadi anasikia basi mimi nimeshanunua zawadi, mimi nimeshapenda.
Naam. Naam.
Na kuna wengine pia wanataka quality time, yani kuspend ya wakaa wakati na wewe mnazungumza mambo mazuri.
Naam. Wakae tu na wewe tu wewe.
Hiyo pia ni one of the languages of love.
Mhm.
So ina watu wanatofautiana kwa njia tofauti.
Naam. Na sasa mtu ananipa tu maneno ya ulimi, eh? Kama mimi ukinipa maneno ya ulimi bwana, lazima ninunue zawadi. Akiwa na fura.
Waswahili wanasema maneno matamu humtoa nyoka pangoni.
Eh. Lakini akitoka haja kula nini ama haja kuona nini?
Akija kuona sasa mnakaa sasa kama watu wawili bana, mnasaidiana.
Na. Mhm. Sasa utasema vipi kuhusu wale ambao kama sasa wiki ijayo kutakuwa na pilka pilka nyingi sana, kutakuwa na kununa na kutakuwa kuna kufurahi.
Ndio hiyo.
Utaambia nini kina dada haswa wale ambao wana matarajio makubwa sana, waelewe nini?
Nitawaambia hivi, unajua kuna watu hawawezi kupendwa, hawawezi kupendeka, hata ukijaribu kuwafanyia kitu inagonga ukuta.
Mm.
Kama uko pale nyumbani, uko na mume wako, uko na mke wako, na anatoa bidii fulani akuoneshe kwanza kama anakupenda, basi wewe kubali kupendwa.
Naam. Naam. Mhm. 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 Naam.
Kubali kupendwa ni pia ukiambiwa unapendwa, pia wewe unasema nakupenda pia.
Naam. Mhm.
Unaona, mapenzi ni tofauti, na unafaa kuwa unaelewa mume wako ama mke wako ni mtu wa hali gani, nini anachopenda.
Mm. Napenda hapo unasema kuelewa mtu wako.
Mtu wako umuelewe anapenda nini.
Mhm. Naam. Naam.
Kama ni chakula, tumeona kuna vyakula vitamu umeandaa leo, anapenda biriani, anapenda viazi vya kukaangwa, nini anapenda.
Naam. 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 Naam.
Na ukishajua kile ambacho anapenda, basi mtimizie mumewe ama mkeo.
Mhm. Naam. Kuna wale ambao wana, yani hasa kina dada tunatizamia sana mume ndo abebe huo mzigo. Ni haki?
Sio haki, kwa sababu pia sisi wanaume pia tunahitaji kupendwa.
Naam. Eh.
Tunahitaji kupendwa na tunahitaji kuhisi ya kwamba tumependeka.
Naam. Si tunaona tu ni mibabe mibabe hapo, eh?
Hapana.
Naam.
Aha.
Ehe.
So pia sisi wanaume tunataka kupendwa, so tufanyie vitu vizuri.
Mhm. Naam.
Kama unaona mume wako anapenda cupcakes, mpikie cupcakes.
Naam.
Kama anapenda uji pale asubuhi, mpikie uji.
Kama anapenda magari na sina hiyo hela.
Sasa itabidi sasa umnunulie kale katoe kadogo, mwambie nikipata hela siku moja nitakununulia hii.
Eh.
Ama umpe maneno matamu.
Yeah.
Umwambie jihisi huko kwenye Benz, hata kama ni Vitz, we jihisi tu, tuwote pamoja.
Ehe. Naam. Tuote. Naam. Hilo swala la kujihisi kama huna hela ununue gari dogo, unaingiza swala la mzaha. Kuna wanaume ambao hawajui mzaha kabisa na kuna kina dada vile vile hawajui mzaha.
Hawajui mzaha.
Naam, tutaishi vipi?
Unajua, wacha niseme hivi, haufai kuchukulia mapenzi ni kama ni too serious.
Mhm. Naam.
Unaona? Relax.
Mhm.
You know, ndio maana nimesema pale, kubali kupendeka.
Ehe. Naam.
Ukipendwa, pendeka.
Mhm. Naam.
Mume akikununulia kitu kizuri, furahi.
Naam. Mhm.
Usikuwe mtu wa kununa, usikuwe mtu ambaye akiingia nyumbani pale hata humtoi koti, mwambie weka koti kando, wacha nikuandalie maji ya moto.
Mhm. Mhm. Lakini Bwana Kioko, kuna mwingine hata ukimshika koti vya kwambia niko sawa, niko sawa, niko sawa.
Basi jua anapenda nini yule mume.
Naam, utafuta sasa, ehe.
Ukishajua, wacha nikwambie kitu moja siri.
Mhm. Mhm.
Kila mwanaume ako na kitu ambacho anapenda na ni sawia na pia kila kitu dada.
Naam. Naam. Sawia na kina dada, binadamu yote. Yeah.
So ni bidii mjuane kiundani.
Naam, naam.
Unajua mkishajuana kiundani hamwezi mkazozana.
Mhm. Mnaweza kujua, unaweza kumjua, kumfahamu mwenzako vipi? Yaani ni nafasi gani unaweza ni mikakati gani unaweza weka kumjua mtu? Unajua kwa saa nyingine unaweza kukutana tu na mtu mnacheka mnacheka, kesho ukasikia taarifa nyingine kwengine ukashtuka.
Moja ni kukaa pamoja kwa muda.
Mhm. Naam.
So ukikaa pamoja kwa muda na mtu Wakawa wakati utamuelewa yeye anapenda nini, anafanya nini.
Mhm.
Kitu cha pili, mnaweza kuzungumza naye, kuzungumza naye, mume wangu unapenda nini, ama nini kimekukasirisha leo, na mkiendelea kukaa hivyo na ukiendelea kuzungumza naye utajua.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Kitu cha tatu, unaweza pia ukajua kulingana na tabia zake.
Naam.
Unaona, unatazama kwa macho na unakuwa na hekima, huyu mtu anapenda nini, huyu mtu nini humfurahisha, unaweza ukaona.
Naam. Naam. Aha. Anachukizwa na nini? Naam.
Ehe.
Lakini kwa wawili hivi peke yenu mnaweza unajua, ukiwa wawili kuna mwingine anaficha.
Ehe.
Kushiriki katika umati, ama naona wengine wanaenda wanasema tunaenda sports, tunaenda yani mambo kama hayo.
Mhm.
Hebu tueleze zaidi.
Mhm. Mimi nasema hivi, kama mnapendana msifichane.
Mhm. Naam. Naam.
Kuna kitabu ya Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo inasema Adamu na Hawa walikuwa hawana nguo, walikuwa wanaishi bila nguo na hawakuwa na haya.
Naam. Naam. Mhm. Uchi. Mm. Naam.
Basi wewe kama uko na mume wako ama mke wako, haufai ama usikuwe na haya, muoneshe uchi wako.
Mm. Ama girlfriend, boyfriend. Mhm. Naam.
Yaani ina maana kwamba muoneshe weaknesses yako na strength yako, muoneshe uzuri na ubaya wako ili aweze kukuelewa.
Mm. Naam. Naam. Aha. Na hapo ndo nasema kama kuna haya, kuna aibu hapo kama kuna mtu anaficha ficha kuna kasoro.
Ehe. Ehe, hakuna kasoro, kuna kasoro.
Naam.
Mhm.
Haya, mtazamaji, ndio masuala ya hayo tumezungumzia lugha za mapenzi.
Mm. Ehe.
Umesikia Kioko akisema kwamba atizama lugha ya mwenzako ielewe, alafu ipokee kwa upendo na utosheke, na kama utosheke pia wewe jitolee.
Mhm. Mm. Jitolee.
Haya, mtazamaji, shukran sana, asante sana Bwana Kioko kwa kushiriki nasi, tutakutakia.
Mm. Asante, asante.